Mtakumbuka mwaka jana mwezi wa 10 nimeomba Mheshimiwa Rais Magufuli atupatie fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Ubungo. Na Mheshimiwa alitoa maelekezo pale pale ya kwamba pesa hiyo itoke na ofisi ujenzi wa hospitali ya wilaya uanze. Na sisi tukachukua hatua ya kuanza, tukapata eneo na tayari mkandarasi akawa yuko site. Lakini kumekuwepo na sitofahamu kati ya baadhi ya watendaji wa baadhi ya wizara kuchelewesha upatikanaji wa hizo fedha na kupoteza baadhi ya nyaraka. Tangu mwaka jana mwezi wa 10 mpaka leo hii bado mizengo imekuwa mingi. Tafasiri yake ni kwamba kuna mtu anataka aangukiwe jumba bovu, ili Mheshimiwa Rais akipita ionekane kuna watu wa mkoani au wilayani hawajafanya kazi yao, jambo ambalo sio zuri sana. Lakini tumefika hapa, tumefanya mawasiliano na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na ameziomba nyaraka na tayari rasi anafanya mpango wa kuwasilisha. Matumaini yetu ya kwamba kabla ya mwisho wa mwezi huu hospitali ya wilaya ya Ubungo itaanza kujengwa na kabla ya mwezi wa 9 au wa 8 mwishoni itakuwa imekamilika, ili wana Ubungo nao wapate hospitali kama walivyopata Kigamboni, kama walivyopata Ilala na kama ambavyo wanaendelea kupata watu wa Kinondoni na Temeke kwa utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo niwaombe wana Ubungo watulie. Ni wale wale ambao huwezi kujua kuna watu wengine wako ndani ya serikali lakini ni watumishi na vibaraka wa vyama vya siasa vingine. Wasingependa kasi ya maendeleo itokee ndani ya wilaya kama hii ya Ubungo, ili siku ya uchaguzi waseme ahadi ilitolewa ilikuwa ni hewa. Rais Magufuli hajawahi kuahidi kitu ambacho hawezi kukitekeleza. Kila alichokiahidi anakifanya, na sisi wasimamizi wake ni jukumu letu kufuatilia usiku na mchana. Kwa hospitali ya wilaya itajengwa na ndani ya miezi mitatu tuna matumaini itakuwa imekamilika, kwa sababu na katibu mkuu mwenyewe wa Wizara ya Fedha amekasirika kuona nyaraka hizo hazijafanyiwa kazi. Maana hapa katikati kuna watu wanafanya michezo ya ucheleweshwaji na mwisho wa siku ahadi zionekane zilikuwa hewa, kumbe sio hewa.